Karibu sana ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo tena tumetuma makala yetu mpya ambazo ni hizi kwa ajili ya masuala ya pete. Hizi pete ambazo unaziona ni pete mpya ambazo zimeingia jana. Ni pete ambazo zipo, na wale ambao watakuwa na shida ya pete hizi basi unakaribishwa sana. Lakini pete hizi zimetengenezwa tena ziko kwenye ubora zaidi. Wale ambao ni wanasiasa au wanagombea, pete hizi zitawasaidia. Sio kwamba tunadanganya, ni vitu ambavyo ni vya ukweli. Sharifu Ramadhani ni mtu aliyepewa karama na Mwenyezi Mungu, ana nguvu za kiroho. Akikupa pete hii na nenda kagombee, nenda kagombee na utapita kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pete hii anaisomea kisomo na pia ananuia maneno ya ushindi ama mvuto. Sawa? Kwa wale ambao wapo pia kwenye masuala ya kibiashara, biashara ambazo ni kubwa na ndogo, pete hizi huwa zinasaidia sana. Pete hizi ukija kwa Sharifu Ramadhani atakuelekeza kwamba pete hizi nyota yako ni nyota aina gani, labda ni mwaka kuzaliwa, tarehe za kuzaliwa, na ataangalia nyota yako ni aina gani, atakupa pete kuendana na nyota yako. Lakini pia atakwambia pete hizi uvae kwenye kidole cha aina gani. Sio kwamba pete za mvuto zinavaliwa tu kwa kila aina ya kidole au kila kidole, hapana, bali zina kidole chake. Bali zina kidole chake, sawa? Unapokuja kwa Sharifu Ramadhani kwa ajili ya kuhitaji pete, atakupa maelekezo vizuri, atakupa maelekezo vizuri. Kama haujahitaji kutumiwa pete hii, basi unakaribishwa sana kwenye ofisi ya Sharifu Ramadhani. Anapatikana Mwanza. Anapatikana Mwanza Usagara Nyangomango. Sawa, kwa hiyo unapofika Usagara unaweza kuwasiliana naye na akakupa maelekezo kaja kwenye ofisi yake. Basi inakuwa nimependeza zaidi, kwa sababu wengi unakuta mtu amjui anakuwa na shaka, maana matapeli huwa ni wengi. Lakini Sharifu Ramadhani anakukaribisha kabisa. Kama unahitaji kuja basi karibu sana uweze kukutana naye. Karibu sana uweze kukutana naye, na namba zake ni hizo hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata video zake.